Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo itabidi tushout sababu kuna kelele mingi huku na huku. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao umetufikisha. Hakika ni Jumapili ingine tena tumekusanyika katika ibada ya siku ya leo, na hatuna kitu ingine ya kusema bali tunasema ni asante kwa Mungu, maana ingelikuwa ni katika uwezo wetu hatungekuwa tumefika siku ya leo. So ni shukurani kubwa kwa Mungu na tunaomba azidi kutulinda kila siku tunapoachana tena tunapatana tukiwa salama. Mahubiri yetu ya Jumapili ya leo tunaenda kuongelea kuhusu kisasi, vengeance, kisasi. Na topic yetu itakuwa leave vengeance for God. Leave vengeance for what? For God. Yaani kwa Kiswahili inamaanisha hivi, acheni kisasi kwa Mungu. Yaani tuachie Mungu kisasi. Hiyo ndio topic yetu ya leo. Na why did I choose to talk about this topic ama to preach about this topic? One of the major reasons ambapo ilifanya nikachagua kuongelea hii topic is because kama Wakristo katika dunia ambayo tunaishi ndani saa hii imejaa dhuluma mingi na maumivu. Injustices zimekuwa mingi, watu kuumizwa, watu kufanyiwa mambo mabaya. Yaani dunia imejaa mambo mengi, imejaa watu kudhulumiwa na kuwekwa maumivu. Na ndio maana nikachagua kuongelea hii topic siku ya leo, ndiposa tujue sisi kama Wakristo tunapodhulumiwa ni njia gani tunafaa kutumia, tunapopitishwa katika maumivu fulani na fulani ni njia gani tunafaa kutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nikachagua kuongelea hii topic. Na topic yetu tutatoa katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 19. So mahubiri yetu yatatoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 19. Romans chapter 12 verse 19. Kwa wale ambao tuko na Biblia ya Kizungu. Leo kuna watu wanatumianga Biblia ya Kizungu. Kila mtu amezoea Biblia yake. Kuna wale wamezoea Kiswahili, wamezoea Kizungu. So kwa wale wa Kiswahili tuende katika Warumi mlango wa 12 mstari wa 19. Na kwa wale ambao tumezoea nini? Kizungu, go to Romans chapter 12 verse 19. Mpaka tusikie maandiko inasema aje. Natumai hata wewe mtazamaji mahali huko nimekupatia ample time ya kufungua Biblia yako, ikiwa ni kwa simu ama ikiwa ni physical kama hii yetu. Unafungua, tunasoma pamoja, then we learn. Wakati naanza kudescribe, at least unanifuatilia, unajua naongelea nini. So tukiangalia mstari wa 19, maandiko inasema hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudia maandiko.
Inaanza na kutuita wapenzi. Msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba inaanza na kutuita wapenzi. Kwanza mimi napendanga Biblia. Yaani vile Biblia imeandikwa, yani imeandikwa kwa njia mzuri. Yaani tunaandikwa kwa njia ya kubembelezwa, yani mpendwa. Umeitwa hadi mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa kuelewa hii neno, katikati ya neno na wewe, nani ako na shida? Ni wewe. Tumeitwa hadi wapenzi. Yaani kuonyesha Mungu anatupenda. Yaani kuonyesha hii Biblia iliandikwa na upendo mwingi. Hii kuandikwa kusomea watu fulani, haikuandikwa ati kutukosoa kwa ubaya. Yaani inatukosoa katika njia mzuri hadi tunaitwa wapenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia vizuri, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Maandiko yenyewe inatukataza. Inatukataza kufanya nini? Kulipiza nini?
Kulipiza kisasi.
Kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, kwa nini sisi wenyewe tujilipizie kisasi? Si maandiko imetukataza? Inatuambia vizuri, kisasi ni ya nani? Kisasi ni ya Mungu. Very clear. Wakati Biblia ilikuwa inaandikwa, si ati hiyo wakati ati watu wako wanakoseana. Watu walikuwa wanakoseana. Na ndio sheria ikuje iwekwe. Kuna ile lessons watu walikuwa wamejifunza, kuna ile hasara watu walikuwa wameleteana, kuna ile ghadhabu fulani ilikuwa imeendelea na watu wakapata shida fulani. Na ndio maana wakaingia katika hiyo mikataba. Hii nini inaenda vizuri? Hapo ni saa ngapi? Angalia.
6 minutes.
6 minutes. Hello. Pause, pause, pause. Sawa. So kutokana na maandiko, umesikia maandiko ikituambia vizuri ya kwamba hatufai kujilipizia kisasi. Kisasi tunafaa kumwachia Mungu. So point number 1 ambayo tunajifunza katika haya maandiko ama lessons moja, maana nataka tuangalie lessons tatu ambazo tunajifunza kutokana na hayo maandiko. Lesson number 1, kisasi ni jukumu la Mungu. That's a very important point. Kisasi ni jukumu la nani? Ni jukumu la Mungu, sio jukumu lako. Na ili tuone kidogo katika Biblia, kuna mahali I think ni First Petro. Acha niangalie mbio mbio. Kuna mahali nataka turify kidogo. I think ni First Petro, Petero wa kwanza mlango ni wa 2 mstari ni wa 23. Maandiko inasema Yesu alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko katika Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 23 inatuambia kwamba Yesu alipoteswa, alipotukanwa hakulipisha. Tunakumbuka vizuri akiwa kwa msalaba, alikuwa anaambiwa kama wewe ni mtoto wa Mungu fanya nini? Jitoe hapo. Mara anatemewa mate, anadungwa mkuki huku, au anamkejeli. Jitoe kwa hiyo msalaba. Hakulipisha. Aliachia kisasi nani? Mungu. Na akajua ikiwa ilikuwa ni mapenzi ya Mungu nipitie haya ni sawa. Hiyo yote ingine yenye itafanyika nimeiacha kwa mapenzi ya nani? Kwa mapenzi ya Mungu. So kisasi sio jukumu letu. Mtu anapokutendea mabaya, hufai kumlipisha mabaya. Hata kama inakuuma, inauma, yes it pains, lakini just swallow that pain.
Tunakosewa mahali tunafanya kazi, watu wanatuchochea. Mtu anakuchochea, unafikiria ati anafikiria ukifutwa ati utaongezewa mshahara yako. Yaani kwani mimi nikifutwa mtu atapewa mshahara yangu? Apewi mshahara yako. Lakini bado anafanya nini? Anakuchochea. Mtu anachochea ndoa yako iharibike. Oh, bwana yako sijui bibi yako tunamuonanga, bwana yako tunamuona, sijui ako na mtu, sijui nini. Unachochea nyumba yako ikivunjika, si ati ataacha bwana yake akuje kwako, si ati ataacha nyumba yake, atafurahia nyumba yako imevunjika, lakini hakuna kitu atafanya nini? Hakuna kitu yenye atapata. Bwana Yesu asifiwe. So these people don't gain anything. So hata si tufai kuwa na kisasi juu yao. Wachia Mungu. Kama aliharibu kazi yako, wachia Mungu. Mungu akiamua kuharibu yake pia yeye atakipata pata. Dunia iko na mambo mengi na wengine wetu hata tumejionea kwa macho. Mtu anakutendea maovu, lakini Mungu anakuja anafanya nini? Anakulipizia kisasi. Keep a distance. We watch from a distance. We kaa tu tulie uone. Utaona tu babalazi nampata, mabalazi nampata, kwa sababu apandacho mtu ndicho anafanya nini? Ndicho atakachovuna. So kisasi ni jukumu la Mungu na tuachie Mungu. Jinsi Yesu alipoteswa akafanywa nini? Hata wakati Petro alichukua nini akakata mtu masikio, si Yesu alichukua akarudisha hiyo masikio? Akasema we hapana, hakuna kulipiza kisasi, we masikio yako imerudi. Hata baada ya mtu kuona masikio yake imerudi, si bado alimshika? Ah, we umerudisha masikio, we twende. Lakini Yesu hakutaka kisasi. Lakini Judas Iscariot mwenye alisaliti Yesu, mnamsikianga, si mahali kisasi ilimpata, lakini Yesu hakuhusika. Mungu alimlipizia kisasi vizuri. So hata wewe mpendwa, wachia Mungu kisasi yako. Point number 2, tumeitwa kuwapenda adui zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unajifunza ya kwamba Mungu ametuita kupenda adui zetu, ama anatuhimiza kupenda. Wakati unapenda adui yako, itakuwa ni ngumu kumlipiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaambiwa penda kila mtu, kuwa na upendo. Unapokuwa mtu wa upendo, itakuwa ni ngumu ukuwe na kisasi ukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 44, unapoangalia hapo kuna mahali Yesu amesema tupendane. Hiyo maandiko kila mtu anaijua, but wacha tutaisoma for
Matthew.
Matthew chapter 5 verse 44. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 44. Maandiko yananiambia hivi: lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaofanya nini? Wanao waudhi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuhimiza vizuri sana. Tupende adui zetu, tupende wanaotuudhi. Kwa sababu gani inaambiwa tuwapende? Tuwapende ili tusiwe na roho ya kufanya nini? Ya kulipiza kisasi. That is the most important thing. Kitu inafanya Mungu aseme tupendane. Maana anajuanga binadamu tumeumbwa na kasoro ya kutenda dhambi. Tumeumbwa watu tuko tuna tukasoro fulani. Yaani unaambia mtu usifanye hii, unapata amefanya. Usiende hivi, ameenda hivi. Hiyo ndo wanadamu, tumeumbwa hivyo. Na Mungu ameona kulingana na experience. So anatuambia hii kitu kutokana na experience. Kutokana ile wakati alimuumba binadamu wa kwanza Adam na Hawa, na akawaweka katika shamba la Edeni. Bado aliwaambia msifanye hii, bado si walienda kufanya. So isingelikuwa ni upendo wa Mungu, enyewe dunia ingekuwa, angeamua amalize hawa watu na aishi peke yake, si ndio? Lakini kwa sababu ya upendo aliwapea punishment na akawaachilia wakaendelea kuishi, na ndo maana sisi tuko. So kuanzia mwanzo Mungu alijua hawa watu nisipowapenda sita survive na wao. So tactic nitatumia, wacha niwapende ndio hata wakinikosea na wasamea, maisha inafanya nini? Inaendelea. Na ndio maana alitupatia hiyo formula ya kwamba apply That love. Penda rafiki yako, penda adui yako, penda kila mtu. Ndio maana hata mkikoseana, at least mnaweza mkakaa. Chunga mtoto asigonge kamera. Point number 3, ambayo ni point ya mwisho. Msamaha hutufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha inafanya nini? Inatufungua. Tusiwe watu walilipiza kisasi. Mtu akikukosea, fanya nini? Msamehe. Msamehe ufanye nini? Ujifungue wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unaposhikilia kisasi unafungua njia ya chuki na nini? Chuki na maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anakukosea na haujamsamea, nini itaanza kugrow ndani yako? Chuki, na utaanza kukuwa na pain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona huyu mtu alinifanyia? Mbona huyu mtu alinifanyia? Lakini wakati unamfokea unasema, ah, hiyo maneno tulimalizanga, hata nilimsamea. Lakini as time goes hujamsamea, pain inaanza kugrow. Pain inafanya nini? Inaanza kugrow. Then chuki ina grow. Then unapata sasa umekuwa na chuki na uchungu mwingi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposamea mtu unafunguka, unakuwa free, unakuwa relieved, unasema nimekusamea, ulinikosea lakini sawa, wacha nimekusamea. Bwana Yesu asifiwe. So hizo point tatu. Point number 1 tumesema ni kisasi ni jukumu la nani? La Mungu. Na tukasoma Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 23. Number 2 tukasema point number 2, tumeitwa kuwapenda adui zetu. Penda adui yako kama unajipenda we mwenyewe. Tukaangalia Matthew chapter 5 verse 44. Tukaona Mungu anatuambia tupende adui zetu na wale ambao wanafanya nini? Wanatuudhi. Point number 3 tukasema msamaha huwa inatufungua. Na nimeexplain vizuri inatufungua aje. Wakati unasamea mtu hautashinda ukiwaza, lakini wakati umebeba mtu alikufanyia kitu hujamsamea, unaenda ukiwaza ukiwaza ukiwaza, then uchungu inaanza kugrow ndani yako, then chuki ina grow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, tusiwe watu wa kulipizana kisasi. Wacha kisasi tuachie nani? Tuachie Mungu. Vile tumesema tu, leave vengeance for God. Acheni kisasi kwa Mungu. Kisasi tuachie Mungu. Wacha Mungu atulipizie. Kama Mungu anaona hapa tulifanyiwa haki, sawa, acha ikue haki. Kama anaona sio haki, yeye ndo atafanya nini? Yeye ndiye atatulipia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai kutokana na haya mahubiri kuna mtu amebarikiwa, kuna mtu amefunguliwa. Na usiwe tu ni wewe peke yako umewatch mahubiri. Ikiwa unaona kuna rafiki yako ako mahali anafaa kupokea hii neno, chukua tu link pale YouTube, click pale kwa hiyo arrow inakaa hivi ya direction, utaona kitu ya kushare. Chukua hapo sharing, copy link. Tumia mtu kwa WhatsApp, mwambie ndugu yangu, dada yangu, pia we barikiwa na hayo mahubiri. Sikia hayo mahubiri, hata mimi yalinijenga. Ukiona watu wamekosana, chukua hii link watumie, hebu sikizeni hii before muendelee. Watasema, oh, by the way tunafaa kusameana, tunafaa kufunguana. Usibarikiwe na usijengeke peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana haja yangu mimi ni nikujenge wewe, nijijenge mimi mwenyewe, na hiyo ndo kazi yenye Mungu alinituma, si tu kuponya wagonjwa, si kuomba tu watu wanapona, sijui kazi zinapatikana, sijui nini. Tunatengeneza maisha yako Kristo, na bado muujiza utapokea, lakini ya muhimu zaidi si muujiza. Ya muhimu zaidi ni kujua katika hii maisha tunaishi saa hii utakaa vipi, utakaa na watu aje, how will you live in this society, utakaa aje na wengine, utasurvive aje. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea kufuatilia haya ambayo tumesema, najua Mungu atatubariki sana, Mungu atazidi kutuinua. Wacha tubarikiwe, na tutapatana tena Jumapili ijayo katika mahubiri. Wacha Mungu azidi kuwa nasi katika wiki mzima, atulinde na akazidi kutuongoza. Wale ambao hawajasubscribe, tafadhali just click that subscribe button hapo chini uweze kusubscribe na ukaweze kuweka notification ili tunapopost mahubiri yetu ukaweze kuipata kwa muda. Kwa hayo machache, wacha Mungu azidi kuwabariki. Shalom, shalom, shalom.
Ike mo, Ike mo, Eze mo, Eze mo. You are the God of power.